Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Hakuna namna, chafuka ule au baki msafi lale njaa. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Ni sehemu pekee ambayo mimi kila siku la kwangu ombi ni kukuomba wewe uweze kusubscribe channel yetu, kubonyeza kengele, kujihakikishia mazingira ya taarifa zetu mbalimbali. Hii ilianzia Sumbawanga, of course, Mtwara alichomoa, lakini Sumbawanga, Iringa, Zanzibar ikawa vile vile. Sasa unaweza ukanajiuliza anazungumzia nini? Nyegezi almaarufu kama Mwanza, of course, ambayo imefanywa na Rayvanny, ikawa imemshirikisha, anamzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Jamaa, ngoma Nyegezi ilifungiwa na Basata, of course, isije ikabi performed popote, yani isije ikafanywa kwenye tamasha la Wasafi Festival ama popote Bongo, lakini pia kwenye media na issue nyingine kama hizo. Lakini siku za hivi karibuni kama imeanza kuzoeleka hivi sasa, baada ya kutoka ile issue ya wabunge kucheza baada ya kushinda kwenye ushindi wa mchezo ama mpira wa miguu, sasa imehamia upande mwingine. Mashabiki ingali wanaendelea kufanya hivyo, hawajazuiliwa, sijajua. Sasa sehemu nyingine ni kwamba kwenye tamasha la Wasafi Festival na Chokoroa, sasa imekuwa hivi kwamba wa mashabiki ama wale hadhara ambao wanakuwa wako kwenye show, of course wanaanzisha, lakini ilionekana mtu mzima Rayvanny akihype ama akiwapa ile motisha na akaendelea kuwaimbisha zaidi, kama unasema yani zile za kuwaamrisha kama kuendelea. Sasa sijui kama ile yenyewe Basata labda washamalizana Basata, kwa sababu unajua WCB chama kubwa na sijajua. Sasa mimi sijasema kitu kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakuletea taarifa hizi, the MVP King mwenyewe anazungumzia kitu ambacho kinaendelea sasa. Wengi wakanajiuliza, yameibuka maswali mtaani, tukaona of course ni story ya kukuletea, yani this is not ours man, au sio? Sasa tukaona watu wanauliza kwamba labda WCB wameshamalizana na Basata, kwamba hii issue iko free au kuna nini ambacho kinaendelea behind, au kuna verse inaruhusiwa kuimbwa ama kuna chorus inaruhusiwa kuimbwa au kuna chochote kinaruhusiwa labda kuimbwa afu kingine hakiruhusiwi, sio? Sasa hii ikawa kama story kubwa na gumzo mitaani, tukaona tukuletee. Sasa wewe unaweza ukashare, ukacomment, lakini pia ukatuachia chochote kuhusiana na hii issue inavyoendelea, kwa sababu kwenye shows wameonekana akihype akiachia some sehemu baadhi ambako watu wanaendelea kuimba ile kwenye shows yake akiendelea kupita kama kuachia na namna nyingine kama hiyo inawezekana. Sasa kama Mtwara alichomoa akamwambia kwamba hiyo siwezi fanya, lakini sasa hivi imeonekana kwamba anafanya. Sasa labda ameshamalizana na Basata au imekuwaje? Wewe unaweza ukatuambia kama maoni yako, unaona hii issue imekaaje kwa upande wako? Basata amefungia and then mashabiki wenyewe, nazungumzia watu ambao ni wahusika wenyewe, wana hype, wanaendelea kuimba, lakini mtu mzima Rayvanny huwa abaki nyuma, lakini anaendelea kugusia kama zile nyege nyege, anazigusia chini kwa chini, alafu anawaambia mimi sipo, ni kama kuachia zali la mentali. So get away kupitia Raylisha Online TV, subscribe, bonyeza kengele, acha comment, like, share. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Follow Instagram account yangu at Kevin Novat, nitakwambia ni kipi kitachofuata baada ya kufollow, then unaniachia ujumbe pale DM, nazungumzia direct messenger kwamba man we together, then nitakwambia zawadi yako unaipataje.